Waliwaona hawa wana wa Israeli ambao walikuja enzi za Yosefu, wakasema hawa hawa ndio tutawatumia, kwa sababu hawakutaka waongezeke sana ili wasije wakafanya mpango wakapindua serikali, lakini wakati huo huo walitaka wawepo daima wafanye hizo kazi hizo ngumu ngumu, mashambani huko karibu na bure. Sasa katika hali hiyo, wana wa Israeli wanamlilia Mungu, wanamwambia Mwenyezi, hey, sisi watoto wako taifa teule unatuacha tuteseke hivi? Ndipo Mungu anapoamua kumtuma Musa na Aroni waende kwa mfalme wao Farao, wamwambie Mungu anataka watu wake waondoke warudi katika nchi ya ahadi. Farao anakataa. Basi Mungu anamletea majaribu mbalimbali, mara maji yawe damu, mara vyura, mara nini, bado moyo wake ukawa mgumu. Sasa Mungu akasema, sasa huyu kiboko yake ni kitu kimoja tu, kifo. Lakini kabla Mwenyezi Mungu hajamtuma malaika kuja kuua wazaliwa wa kwanza, anamwambia Musa hivi, nenda kawaambie wana wa Israeli tarehe fulani, nimesikia kwenye somo la kwanza, nitamtuma malaika wa kifo na kazi yake ni kuua wazaliwa wote wa kwanza, wawe watu, wawe ng'ombe, wawe mbuzi, lakini wale wa Wamisri tu. Akamwambia hivi, ili malaika huyo ajue nyumba ipi ni ya Misri na nyumba ipi ni ya Myahudi, lazima mchukue mwana kondoo, familia moja mwana kondoo, kama ni wadogo dogo, familia mbili tatu pamoja, mumchinje hiyo siku mliopangiwa, siku ya 10 hiyo, na damu yake mpake kwenye fremu ya mlango, ili malaika atakapokuja wa kifo akiwa na ile damu atapitiliza. He just pass over. Na ndicho kilichofanyika. Mmesikia vizuri sana somo la kwanza, sina haja kurudia yote. Mwisho wa siku kweli kifo kikatokea. Farao aliposikia watu wake wamekufa, moyo ukalainika, akawaruhusu waondoke. Na kwa kitendo hicho wana wa Israeli wakapata uhuru, wakaondoka Misri, wakaja mpaka jangwani, yote mnajua, wakakaa miaka 40 pale wakikumbushwa amri za Mungu, na baadaye wanaingia nchi ya ahadi. Sasa basi, wanapofika nchi ya ahadi, wanagawana makabila 12, kila mmoja anapata ardhi yake, wanalima, wanafuga, wanapata chakula kwa wingi. Wanasema, he, Mungu asante. Sasa wakakumbuka, jamani, tunafurahia hii hali, lakini tukumbuke tulipokuwa Misri kule, yule aliyetutoa kule tunamwacha hivi hivi. Wakasema kila mwaka tuwe na sikukuu ambayo tutaadhimisha lile tendo la kutoka Misri. Kwa hiyo wakawa wanafanya kila mwaka, na hiyo sikukuu yao wakaita kwa Kiyahudi Pask au Pesk. Pask. Sasa Waswahili sisi tunasema Pask, Pask nini bwana? Weka hapo, Pasaka, Paska. Ndio maana neno Pasaka likatoka hapo, kuadhimisha, kukumbuka kwanza watoto wa Wayahudi kutoka Misri. Kwa nini nakazania hilo? Hapa naona kuna wazazi wengi na walimu. Na moja ya tatizo ninalolipata kwa watoto wa kipaimara, nikiwauliza mwanzo wa Pasaka ni nini, wanasema ni Yesu kufufuka Jumapili ya Pasaka. Na wauliza hakuna Pasaka nyingine, wanasema hamna. Kwa hiyo na ninyi mjue hili mkanisaidia kufundisha watoto vizuri kwamba Pasaka ya kwanza ile sherehe waliofanya Wayahudi kukumbuka kitendo cha Mungu kuwatoa wapi? Misri. Sasa katika sherehe zao hizo, ile ya Pasaka pamoja na kila Jumamosi walikuwa wanatolea wanyama, wanachinja, ile damu inatoka, wanamwambia Mungu, wewe kunywa hiyo damu, sisi tunakula nyama. Sasa Mungu akasema, watu hawa wanafikiri mimi nakula nyama kweli? Ndio sadaka kunipa mimi. Lakini kosa walilofanya hawa wana wa Wayahudi, hata sisi huko Afrika tumefanya sana tu. Nakumbuka siku moja nilihudhuria sherehe ya familia ya kipagani, wakaleta mbuzi, halafu yule baba wa familia, babu yule, akaja akamshika yule mbuzi kichwani, akawa anasema sala, anasema, nyie wazee wetu mliotutangulia, tunawapa huyu mbuzi, mnaomba mkale na huyo mkuu wenu. Unaona?
Nasema wapagani hawajui Mungu, wanajua kabisa, isipokuwa hawajui cha kutosha. Mkale na mkuu wenu, mtulie, msituletee magonjwa na fujo. Kwa hiyo sisi nasi narudia kwamba makabila mengi tulikuwa katika ile tabia ya kufikiri Mungu anakula nyama, anakunywa pombe, sijui anamwagilia pombe, anakunywa maziwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hebrania sura ya 10 mstari wa 4 anasema Mungu hafurahishwi na damu ya makondoo wala madume. No. Sasa katika hali hiyo Mwenyezi Mungu anaamua asahihishe hilo kosa. Asahisheje? Kwa kumtuma mmoja ambaye ni Mungu na mwanadamu, ndio anaweza tu kusahihisha hilo kosa, kuleta wokovu duniani, kuondoa ile dhambi ya asili. Hawezi kufanya mwingine isipokuwa mtu mwenye umungu na binadamu pamoja. Yesu akaja. Na yeye sasa alipokuja Yesu, kwa sababu alikuwa Myahudi, na yeye alikuta hii sikukuu Pasaka ya Kiyahudi ipo, na yeye mwenyewe akawaambia wanafunzi wake, andaeni Pasaka bwana ya Kiyahudi. Wakaandaa. Jioni ile sasa, ilikuwa Alhamisi ile, akakutana nao wakiwa mezani. Mmesikia vizuri somo la pili. Anachukua mkate anasema huu mwili wangu, anachukua divai anasema hii damu yangu, na mfanye kwa ukumbusho wangu. Na tendo hilo linakamilika katika kifo na ufufuko wake siku ya Pasaka. Na kwa nini tunaiita Pasaka? Kwa sababu tendo la Yesu kufufuka linakwenda muda ule ule ambao Wayahudi waliadhimisha Pasaka yao. Kwa hiyo ni Pasaka mbili zimekutana na zote zinaitwa Pasaka. Na Pasaka ya kwetu ile ndio ambayo inatutoa sisi wanadamu katika dhambi, katika utumwa wa shetani na kutufanya watoto wa Mungu. Mpaka hapo nadhani tumekwenda vizuri. Sasa ndugu zangu, Yesu alipoweka hii Ekaristi takatifu aliwaagiza wanafunzi wake warudie hilo tendo na wawe wanakula mwili wake na damu yake tena na tena na tena. Ndio maana Kanisa Katoliki tunaadhimisha misa kila siku na tunawahimiza mhudhurie, kama huwezi kila siku angalau Jumapili. Sasa kwetu wa Katoliki Ekaristi takatifu ndio kilele cha sakramenti zote. Ya kwanza na ya muhimu kabisa ni ubatizo, lakini kilele cha sakramenti ni Ekaristi takatifu. Kuna baadhi ya vijitabia sasa, ndugu zangu ninyi mnaopokea Ekaristi, ambavyo leo ningependa niviseme sasa. Tusemane kidogo. Kama unakuja kumpokea Yesu wa Ekaristi, na sisi tunapokea kwenye mikono, moja kabisa na kuomba sana, ukishapokea kwenye mkono wako wa kushoto, ichukue kwa mkono wako kulia, uile kwa heshima. Na vipande vidogo vidogo vinavyobaki kwenye mkono wako uvile. Huwa naudhika sana ninapoona mtu amekomunika alafu vile vipande na hivyo. Wewe chungulia hapo, lakini hawatafanya leo sababu nimesema. Anafanya watu hivyo kweli. Mwana wa Mungu unamwaga kwenye vumbi. Kwa hilo la kwanza naliomba sana tuwe mwangalifu sana. La pili, ni waombe wote muwe maaskari wa kanisa, maaskari wangu. Kuna watu wachache ambao wanadanganywa na waganga sijui wa kienyeji si wanani, kwamba nenda kaniletee kile kitu cheupe kile cha Wakatoliki, nenda chukua ficha niletee, nitakufanyia dawa. Please, ni kufuru, kufuru kabisa. Yesu wa Ekaristi umpeleke kwa waganga wa kienyeji? Naomba sana tafadhali. Na ukiona mmoja anafanya hivyo mkanye. Ndio maana naomba wote tuwe maaskari, tuchungulie, tuone, tusaidie katika hilo. Lingine, kama unampokea Yesu wa Ekaristi, ina maana unatakiwa umfananie. Napendaga kutumia mfano wa kitunguu saumu. Si unafahamu kitunguu saumu? Ukila vitunguu saumu sana unafanya nini? Nyie kina dada, mshawahi kula vitunguu saumu kwa wingi? Nini kinatokea? Mpaka nguo zako zinafanya nini? Nguo zako zinafanya nini? Vinanukia kitunguu saumu. Sasa nataka na wewe unapomla Yesu unukie Yesu kwa matendo yako na maneno yako. Unamla Yesu alafu unakwenda kutukana watu? Hata. Unakuwa mwizi. Unakuwa kibaka? Hata. Kwa hiyo Yesu wa Ekaristi aonekane katika maisha yetu. Lingine, tusimonee aibu Yesu wa Ekaristi. Mimi huwa ninakienda kwenye misa ya maziko huwa nashangaa kweli.
Naona Wakristo wamehudhuria, Wakatoliki na wafahamu wengine, lakini kuja kukomunika wanaona aibu, eti kwa sababu amekaa na mtu ambaye sio Mkatoliki, anaona aibu kuja kumpokea Yesu Ekaristi. Tafadhali sana, ukimwona Yesu aibu, na yeye atakuonea aibu. Kwa hiyo naomba sana hilo tujifikirie na tuwe waangalifu sana katika jinsi tunavyotenda. Lingine ambalo ningependa tujifunze katika hii somo hili la kwanza leo la wana wa Israeli, wao walipoadhimisha Pasaka yao, familia ilikaa pamoja na mzee mmoja alichukua wajibu wa kuwaeleza watoto kwa nini wanaadhimisha sikukuu hiyo. Alieleza historia yote jinsi Mungu alivyowasaidia mpaka wakafika pale walipo. Sasa ndugu zangu, nyie baadhi yenu una mtoto wako anajiita na yeye Mkatoliki kama wewe, amebatizwa, lakini hajui chochote kuhusu Ukatoliki, hajui. Sasa unazidiwa na hawa Wayahudi katika kufundisha mtoto imani yako. Kwa hiyo naomba na hilo nalo tuwakazanie watoto wetu, na ikifika wakati wa kumunika tuwasaidie watoto waweze kumunika vizuri kwa kujiandaa vizuri. Tuendelee. Tulisema la pili ambalo Yesu alilifanya ile siku ya Alhamisi Kuu ilikuwa kuwaosha wanafunzi wake miguu, tendo ambalo tutafanya muda mfupi ujao. Sasa basi, Yesu baada ya kuwa kabla hajaweka sakramenti ya Ekaristi, anaamua ajifunge kitambaa, achukue beseni, aoshe wanafunzi wake miguu. Akaanza vizuri, hamna shida. Lakini anapomfikia Petro, Petro anaanza ubishi. Oh, mzee, mimi sitaki kunyosha. Kwa nini Petro anakataa? Petro, mkumbuke, ni mmoja wa wale wanafunzi ambao walienda mlimani Tabor ambako Yesu aligeuka sura. Kwa hiyo kuanzia wakati ule anajua Yesu ni maalum, special, huyu ni mheshimiwa sana. Sasa mheshimiwa huyu anioshe mimi miguu? Ina maana Petro alikuwa na logic, anafikiri haraka upesi. Ina maana na mimi ataniambia mwisho wa siku na nioshe na wengine ambao ni wa chini chini yangu. Nitaweza? Nitaweza? Maana yake nini? Niwape kilichotokea kwa haraka sana kule Afrika Kusini. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Mchungaji mmoja kwa kutaka kueleza tendo hili kimatendo watu waelewe vizuri alichofanya Yesu kilichokuwa kinauma, alimwomba jaji mkuu wa South Africa ambaye alikuwa mzungu, akamwambia naomba Alhamis uje kanisani. Akamwomba na kitu kingine cha pili, akamwambia naomba uje pia na yule binti wa kazi anayefanya kazi ya kusafisha nyumba yako na kutunza watoto wako. Mzee akafikiri, akasema basi basi, sababu umesema pastor nitakuja. Hakujua anakuja kufanya nini. Walipoanza ibada akamwambia sasa, we mzee, nitaomba sasa tukifika wakati wa kuosha miguu utakuja hapa mbele, nitamwita yule binti anayedeki nyumbani kwako aje hapa mbele umoshe mbele ya watu wote. Tena Mwafrika, yeye mzungu huyo Mwafrika. Na wakati ule ni wakati apartheid, wakati wa ubaguzi ule, mzungu na Afrika wanani. Mzee akakuna kichwa we, msichana akakubali. Akasema okay, sawa. Binti akaja mbele, mzee akaja na beseni pale akamosha miguu. Sasa bwana, wakati anamosha huyu binti miguu, kumbe paparazzi moja kapita kule nje, kaona gari ya yule mheshimiwa nje, akajiuliza hii gari ya jaji inafanya nini hapa? Akaingia ndani, akamkuta ndio jaji anaosha yule binti miguu. Oh. Sikapiga picha. Kesho yake akaweka kwenye magazeti. Wazungu wenyewe wenzake walimkalia mpaka ikabidi ajiuzulu na kazi ile ikaisha. Sasa narudi kwa Petro sasa. Petro ana wasiwasi kwamba ikiwa Yesu atataka na wao wafanye hivyo, itawezekana kweli? Na heshima zake kule Petro amekuta anaosha miguu ya binti anayefanyia nyumbani kwake. Ndio maana anamwambia mzee, hii biashara tuache. Petro anakataa. Lakini Yesu anamwambia usipofanya hili huna ushirika nami. Ndipo hapo anakubali.
Kuna nini kwetu? Naomba nianze kuongea na nyinyi wa baba. Wote ninyi wa baba mlio ndani hapa ni viongozi. Uko kiongozi wa mke wako na watoto wako. Kristo leo anakukumbusha kwamba uwe mnyenyekevu kwa familia yako. Na anatumia mfano huo wa kuosha miguu. Sijakwambia ukifika nyumbani kila siku unaambia mama, mama watoto njoo nikuoshe miguu. Sijasema mkafanya hivyo au kuosha watoto nyumbani kule na wafanya kazi. No, sijasema mfanye hivyo. Lakini katika maelewano ushuke. Baba ushuke. Matatizo mengine katika familia ni ubabe tu wa baba. Wewe mwanamke unaniambia nini? Wakati mwingine wakina mama wanatukanwa, si mnatukana wake zenu nyie, baadhi yenu. Mnawapiga makofi baadhi yenu, unajua? Si wanajua kuniambia mnaficha nini? Jamani, Yesu anatuambia tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu. Acheni ubabe baadhi yenu. Wengine na wasifu nawapiga na makofi kabisa na vigelegele. Lakini wengine hata ubabe mwingi. Lakini pia kuna wengine ambao ni viongozi wa makundi mbalimbali. Kuna institutions, labda wa shule, sio hospitali, sio polisi, sio nani huko. Viongozi wengi mpo wengi. Hata kama uko unasimamia mtu mmoja. Naomba tuwe wanyenyekevu. Usiweze kusema wewe unanifahamu mimi ni nani? Lugha mbaya sana hiyo. Unanifahamu mimi ni nani? Ubabe huo. Hata hao wengine mko maofisini huko mnatuhudumia, wengine mnafanya vizuri sana, nawapongezeni. Wengine najiuliza nani aliwapa hiyo kazi? Kweli mtu anakuja leo, njoo kesho, kesho anakuja, kesho kutwa njoo, mwaka mzima unamzungusha mtu. Hutaki kumsaidia wala akishaondoka unamsahau na kibarua chake unaweka hapo. Huu ni ubabe ambao haufai wala huleti maendeleo. Na Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo naomba wote mnaofanya hivyo acheni hiyo tabia mbaya. Tuhudumieni Bwana. Kama Yesu mwana wa Mungu anatuhudumia sisi wanadamu, wewe mwanadamu unashindwa kutuhudumia. Kama kweli huwezi kunihudumia, nieleze vizuri kwamba kwa sababu hii na hii na hii, ndugu yangu pole. Sio unaniambia njoo kesho, kesho, kesho. Haifai. Tumeelewana eh? Naomba sana. Na nyinyi kina mama msiseme ndio nasema wanaume tu. Na nyinyi si mabosi wakati fulani fulani. Na nyinyi hivyo hivyo. Tuwe wanyenyekevu na wafanya mambo. Na ubabe mbaya. Sasa hivi dunia nzima inateseka kwa sababu ya ubabe wa Trump. Ameleta ubabe, anaendeleza ile vita, hataki kusikia maoni ya watu. Oneni, mafuta yamepanda jana, si mmeona juzi? Kwa zaidi ya shilingi 1000. Imepanda kwa zaidi ya 1000 lita ya mafuta. Sasa kitakachofuata ni kila kitu kitapanda. Oneni maisha yatakapokuwa. Kae mkao wa kuumia kwa sababu ya ubabe. Jamani, Yesu anatosha miguu, anatuambia wanyenyekevu. Naomba kila mmoja awe mnyenyekevu kwa nafasi yake. Tumsifu Yesu Kristo.